Bana, uhali gani ndugu mwana michezo na haujambo, karibu moja kwa moja tuweze kukujuza habari mbalimbali za kimichezo zilizoweza kujiri siku hii ya leo kutoka hapa nchini Tanzania, lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na habari kubwa hivi sasa ni kuihusu klabu Young Africans, klabu ambayo inaenda kucheza mchezo wake wa hatua ya makundi dhidi ya MC Alger ambao utakuwa ni mchezo wa kombe la mabingwa barani Afrika ambao unachezwa hapo tarehe 7, ambapo utachezwa kwa majira ya saa 4 hivi usiku kwa majira ya hapa Tanzania. Kuelekea mchezo huo sasa, kocha wa klabu hiyo Young Africans moja kwa moja ameweza kufunguka mambo mazito sana ambayo kila mmoja anaweza kumwacha mdomo wazi, lakini vile vile kwa yule ambaye anamuelewa vizuri na kwa yule ambaye anakielewa kikosi cha Young Africans na anaelewa ubora wa Young Africans, basi ataweza kumuelewa vizuri sana tena kiundani kweli kweli, na ataweza kumuunga mkono kocha huyo bana Sead Ramovic, kocha ambaye ni mpya kabisa katika klabu hiyo Young Africans, akiwa ameshashiriki mechi takriban mbili, mechi moja ya kombe la mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal ambapo aliweza kupoteza Young Africans kwa magoli 2-0, huku mechi nyingine dhidi ya Namungo Football Club ambayo ilikuwa ni mechi ya NBC Premier League ambapo Young Africans aliweza kushinda kwa bao 2-0, na hii itakuwa ni mechi yake ya tatu toka alipojiunga na klabu hiyo ya Young Africans, klabu ya wananchi. Ameweza kusema maneno haya na mimi moja kwa moja anaenda kuyanukuu kile ambacho aliweza kukisema, maneno mazito sana, maneno ambayo kila mmoja yataweza kumfurahisha, lakini kwa wale wapenzi wa klabu Young Africans na wale ambao wanamuelewa kocha huyu, lakini vile ambao wanaelewa kikosi cha klabu Young Africans wataweza kuelewa vizuri kile ambacho choweza kukizungumza kocha huyu Sead Ramovic. Kocha huyu bwana Sead Ramovic baada ya kuweza kupanga kikosi chake vizuri kabisa na kuweza kufanya mazoezi ya kutosha kuweza kujiandaa na mchezo huo wa dhidi ya MC Alger, ameweza kusema maneno haya. Ameweza kusema kwamba hakuna kitu ambacho kinachomhofia kutokea katika timu hiyo, kwa sababu timu hiyo tayari ashawahi kucheza nayo, lakini vile vile timu hiyo MC Alger ni timu ambayo haiogopi na ni timu ambayo kwa jinsi alivyoiona timu ya klabu Young Africans na kwa jinsi alivyoona ubora wa klabu Young Africans kwa muda mchache tu alipoanza kuifundisha, amepata kuona kwamba wachezaji wa klabu Young Africans na wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana, na wachezaji ambao wana performance kubwa, na wachezaji ambao wanaweza wakadiriki mechi yoyote au wakacheza mechi ya aina yoyote, iwe ni ndani ya nchi iwe ni nje ya nchi. Kwa hiyo ana imani na kikosi chake, ana imani na wachezaji wa klabu Young Africans na kwamba timu hiyo ya MC Alger haiwezi kumsumbua kwa lolote, na ana uhakika kwamba SM Alger hawawezi wakatoka hapo kwao, watapigwa kama kawaida, lakini vile vile ana uhakika kwamba kikosi chake kitakuwa kiko vizuri na kitaweza kumpa mafanikio ya kutosha kabisa. Kocha huyo akiweza kujinadi na akiweza kusema kwamba ana uhakika na kikosi hicho cha klabu Young Africans, lakini vile vile akiweza kusema kwamba japokuwa mchezo wa mpira una matokeo takriban matatu, kushinda, kushindwa na kutoka draw, lakini kwamba ana imani katika matokeo hayo matatu lazima ataweza kushinda, lakini vile vile akiweza kuwatoa hofu mashabiki wa klabu hiyo ya Young Africans na akiweza kuambia kwamba kwa wakati huu lazima wataweza kushinda katika mchezo huu, lakini vile katika michezo mingine ili kuvuka hatua hiyo ya makundi.